Tunaendelea na somo letu kuishi ndani ya Kristo. Kuishi ndani ya Kristo. Tumeshaangalia mambo kadhaa ndani ya Jumapili yetu ya tatu. Twende Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, wa 6. Alafu anasema Bwana Yesu anasema, mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliinua, sio uliondoa, huliinua, kama vile kilimo cha nyanya, sawa? Na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hiyo anakuelezea jinsi ambavyo anasafisha tawi. Anasafishaje? Anasafisha tawi kupitia nini? Neno. Tunakwenda sawa sawa? Okay. 4. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi hamwezi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo kama ambavyo tuliona huko nyuma habari ya kukaa ndani ya shina, ambayo shina ni Yesu. Kumbuka tuliona kwamba shina likiwa takatifu na tawi linakuwa nini? Takatifu. Kwa lugha nyingine, hali ya tawi inategemea na hali ya nini? Ya shina. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo swala la wewe kukaa ndani ya shina ni agizo ambalo umepewa, ni zoezi ambalo unatakiwa ulifanye kila siku, ni sehemu ya kila siku katika Yesu. Umeshaunganishwa, tunafahamu umeunganishwa na Yesu. Kumbuka anapozungumzia hapa, anazungumzia okay. Niseme hivi, muunganiko wako na Kristo una sura mbili. Kuna muunganiko wa kuwa na kuna muunganiko wa utendaji. Tunasema kwamba union of being and union of doing, kwamba muunganiko wa kuwa na muunganiko wa kutenda. Kwa hiyo muunganiko wa kutenda ndio huu ambao unaambiwa unatakiwa uhakikishe kila siku umekaa ndani ya Kristo. Tunakwenda sawa sawa? Maana yake ameshasema pasipo yeye wewe hauwezi kufanya kitu chochote. Na kama huamini, jaribu siku moja, jaa furika Roho Mtakatifu, uone maisha yako yanavyokuwa tofauti na ukiwa tupu. Okay. Kwa hiyo tuliangalia hayo, tukaangalia mambo kadhaa, tukaangalia namna ya kukaa ndani ya shina. Tumeshaangalia mambo kadhaa, tuliangalia kwamba unakaa kwa imani, tukaona kwamba unakaa kupitia ukiri wako, tukaona unakaa kwa kukaa katika neema, tukaona pia unakaa katika kupitia nini? Upendo. Na nini kingine tulisema? Sikumbuki. Kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, si ndio? Leo nataka tuangalie mambo mengine mawili ambapo nataka tuhitimishe. Of course tunaweza tukaangalia mpaka, lakini nataka tuhitimishe leo. Kwa hiyo tunaenda point namba ngapi? Namba 6, point namba 6. Chagua uzima. Kukaa ndani ya Kristo ni kuchagua nini? Uzima. Tuko sawa? Yohana 10 mstari wa 10 anasema mwizi huja. Sasa nasoma nini Biblia Swahili Union Revised Version, toleo jipya. Anasema mwizi huja tu kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. Kwa hiyo anasema kazi ya mwizi ni kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nimekuja wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hiyo Yesu ni mtoa uzima. Tunaona sawa? Sawa. Na kama ni mtoa uzima na anataka uwe na uzima tele, basi unatakiwa kuchagua nini? Uzima. Ndio maana kila siku sasa tunafahamu mwizi, yes. Hapa inaitwa nini? Context, maudhui alikuwa anazungumzia habari ya Wayahudi, sio Wayahudi, sorry. Anazungumzia habari ya Mafarisayo pamoja na Masadukayo na waandishi wa sheria. Lakini pia tunafahamu nyuma yao walikuwa wanatenda kazi nani? Ni Ibilisi. Kwa hiyo equally tunaweza tukatumia kama Ibilisi, kwamba Ibilisi kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. Lakini Yesu anatoa uzima kisha anatupa uzima tele. Kwa hiyo ukipima kinachoendelea sasa hivi duniani kufuatana na gonjwa la corona, Unadhania ni kazi ya nani? Ni kazi ya Mungu ama kazi ya Ibilisi? Lakini cha kusikitisha, kuna Wakristo wanajiita mamitume, mamanabii, wanasema ni nani anafanya hiyo kitu? Mungu. Lakini kufuatana na huu mstari, nani anafanya hiyo kitu? Sawa? Na sishangai kwa nini wanasema hivyo, kwa sababu watumishi hawa ndio wale wale ambao wanasimama wanasema tufanye maombi maalum ya kuua wachawi. Na baadhi yenu mlifanya hivyo huko nyuma. Okay. Kama Ibilisi kazi yake ni kuua, amini kuiba, kuua na kuharibu, na Yesu kazi yake ni kutoa uzima. Mtumishi wa Yesu Kristo anatoa nini? Mtumishi wa Ibilisi anafanya nini? Anaua. Kwa hiyo wanaosimama wanasema tuue wachawi ni watumishi wa nani? Mbona mnamumunya? Kwa matendo yao utafanya nini? Unasema lakini Biblia imesema mwanamke mchawi asiishi. Ndio, kwenye Agano la Kale. Kwenye Agano Jipya Bwana Yesu anasema hamjui ni roho gani mlionayo. Mwana wa Adamu hakuja kuangamiza, alikuja kuokoa. Mchawi anastahili kuokoka kama vile ambavyo baba mchungaji na mama mchungaji walivyoambea nao wanastahili kuokoka. Haleluya. Mbona hamtaki tena? Mbona mmemezea? Si kama huyu mchawi anafanya uchawi, kumbuka uchawi hauna tofauti na umbea. Sawa si sawa? In fact Biblia inasema kila tendo lisilo la imani ni nini? Kwa hiyo unadhani watu wangapi wangekufa kama sio neema ya Yesu Kristo? Wote, asante sana. Ama kwake yeye ajuaye kutenda lililo jema kisha asilitende, kwake mtu huyo imekuwa nini? Dhambi. Kwa hiyo kipimo kizuri ni huu mstari. Lolote linalotokea katika maisha yako, angalia. Linaiba, linaharibu, linaua. Kama inaiba, inaharibu, inaua, huyo ni ibilisi. Angalia watu wangapi wamefilisika sasa hivi duniani kwa sababu ya hili balaa. Angalia watu wangapi wanakufa. Alafu bado tukiwaambia message ya uzima hawataki. Haleluya. Kwa hiyo point namba 6 ilikuwa ni chagua nini? Uzima. Okay. Tena tusome tena Yohana 3 mstari wa 16. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na mimi sijawahi kuelewa mpaka kesho. Unawezaje ukapinga uzima wakati Mungu alipenda ulimwengu? Sababu ya Mungu kumtoa mwana wake wa pekee afe msalabani ni ili ulimwengu uwe na uzima, ili si tupate uzima. Hiyo ndio sababu ya Mungu kumtoa mwanae, ili tupate uzima. Alafu tukizungumza message ya uzima watu hawataki. Hebu tusome mstari wa 16 tena. 1 2 3 twende.
Maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Sasa zingatia kitu ambacho amezungumza. Wengine wakisoma wanasoma hivi. Si macho yanasoma kama ulivyosoma, akili zao zinatafsiri kama ifuatavyo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu anayetenda matendo mema asipotee bali awe na uzima wa milele. Ndo akili zao zinavyosoma. Badala ya kusema kila mtu amwaminie, akili inasema kila anayetenda matendo mema. Utajuaje kama mimi nimeokoka? Si ndio? Na ndio wao wanasikitika sana wale waimbaji wa injili wanaimba mipasho. Vua kiatu, vua kiatu, kavua kiatu mpaka nani amevua sasa. Naendelea.
Anasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa lugha nyingine, Mungu alimtuma Yesu Kristo ili ulimwengu uokolewe. Uokolewe kutoka katika nini? Uokolewe kutoka katika mauti na kuingizwa katika uzima. 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Amen.
Tuko sawa? Na kuna mpendwa mmoja aliniuliza kwenye WhatsApp jana kwamba hukumu, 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 hukumu lini? Jibu la hukumu ndio hilo. Kama unamwamini Yesu Kristo sasa hivi hauhukumiwi. Kama haumwamini umekwisha kuhukumiwa. Maana yake ni kwamba ukidondoka ukatoka nje ya mwili wako straight unakwenda kuzimu. Oh, huko anakwenda kwenye mateso. Usitegemee utatoka nje ya mwili alafu ndio ufanye maamuzi. Si ndio? Na wale wakina baba ambao hawataki kuokoka na wakina mama, kuna corona sasa hivi. Unaweza ukaingia alafu toa maisha kwa Yesu. Sasa hivi wapendwa wakiagana hata kwenye vikao huko, mnaagana, unamwangalia mwenzio, inawezekana ndo unamuona mara ya mwisho. Wengine wamepanic mpaka wameamua kujichimbia. Tunaendelea. Kwa hiyo anasema muamini yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alikupenda wewe, alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Lengo lake la kumtoa Yesu ni wewe uwe na uzima. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo uzima una kipaumbele kwa Mungu. Kwa Mungu swala la uzima ni la muhimu mno kuliko unavyoweza kufikiri. Ndio maana hakuna kitu kinaumiza moyo wa Mungu kama kuona wanadamu wanakataa uzima, na especially wale watu wanaodai kuwa wanaliitia jina lake wanapinga message ya uzima. Naweza kuzungumza tu kwa upendo, furaha na taadhima kwamba hao watu ni kichefuchefu mbele za Mungu. Ndio maana anasema waoga na wasioamini. Wapi? Shimoni. Bwana Yesu asifiwe. Twende Mithali. Bwana Yesu asifiwe. Mpo lakini? Mithali 18 mstari wa 21 anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa lugha nyingine, kila mara unapozungumza either unapanda mti wa uzima ama unapanda mti wa mauti. Kila mara unapofungua mdomo wako kuzungumza, ama unapanda mti wa uzima ama unapanda mti wa mauti. Na mbaya zaidi ni kwamba anasema ukishapanda huo mti, matunda yakiiva lazima ule. Anasema wewe panda tu, haina shida, lakini siku huo mti ukimea ukatoa matunda yakaiva, lazima ule. Angalia. Anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo unakula matunda ya kile ambacho umekipanda. Kwa maneno mengine, kila neno linalotoka kwenye kinywa chako either linapanda mti wa uzima ama linapanda mti wa mauti, na umehakikishiwa lazima ule matunda. Mwangalie jirani yako, muulize bustani yako ikoje? Miti ya namna gani? Wengine tayari naona mmekamata panga mkononi yani. Sasa sitaki mchezo tena. Naenda kufyeka. Kafyeke.
Amen.
Kwa hiyo anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Tukiwa na hilo, twende sasa kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari wa 19 mpaka wa 20. Ama turudi nyuma kidogo, kwa nini? 15 anasema angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, Kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Kwa hiyo anasema ukimpenda Mungu inasababisha uwe nini? Hai. Tunakwenda sawa? Okay. Anaendelea anasema 17, lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiria hivi leo hakika mtaangamia. Na wahubiria hivi leo hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukayo Yordan uingie kuimiliki. 19, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Sasa ngoja nikupe kitu anacho. Si anasema kwamba nazishuhudiza mbingu na nchi, maana yake nini? Anasema leo hii nauita uumbaji. Kumbuka hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini? Na nchi. Kwa hiyo anasema naita uumbaji wote uwe shahidi kwamba nimekuwekea uzima na mauti, baraka na laana, alafu nimekuambia chagua uzima. Sasa maana yake nini? Maana yake ni hii: nikichagua uzima ambao automatically unaambatana na baraka pamoja na mema, uumbaji, tunazungumzia mbingu na nchi, kwa maana ya kwamba vilivyoko mbinguni na vilivyoko katika nchi vinawajibika, vimeamriwa na Mungu kuhakikisha kwamba kwa kuwa nimechagua uzima, kwa kuwa nimechagua baraka na kwa kuwa nimechagua mema, lazima hicho nilichokichagua nikipate. Tunaelewana ama hatuelewani? Na ndio maana saa nyingine ulitakiwa upate hasira. Ukifika mahali mambo hayaendi, ingia kwenye maombi siku moja, fanya ushirika na Bwana, jaa, nena kwa lugha ukishajaa, alafu sema mbingu na nchi, mimi nimechagua uzima, nimechagua baraka na mema, na ninyi hamtii neno la Mungu. Kwa sababu gani? Nawaamuru leo hii, nawaagiza leo hii, tii kile ambacho Mungu amesema. Hakikisheni kuanzia leo hii uzima unakuwa sehemu yangu, baraka ni sehemu yangu, mema ni sehemu yangu. Kwa lugha nyingine, uumbaji wote unatakiwa uwajibike kuhakikisha kwamba hicho ulichokichagua unakipata. Ndio maana waliitwa kuwa mashahidi. Ama tunaenda sawa ama hatuko sawa? Kwa hiyo unachaguaje? Uzima na mauti viko katika uwezo wa nini? Kwa hiyo unachagua kufanya nini? Kwa kusema. Angalia ule mstari, nitarudia 19 mpaka 20 tena. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kumbuka, wewe ukichagua uzima, automatically uzao wako nao unaingia kwenye uzima. Kwa kama wewe hutaki uzima, chagua basi kwa ajili ya watoto wako. Anasema nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Sasa sikia mstari wa 20. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake. Sauti yake imekwambia nini? Chagua nini? Uzima. Kwa hiyo kumpenda Mungu ni kuchagua nini? Usipochagua uzima maana yake unamchukia nani? Na laana hizi zote zitakujilia na kukupata na kupitiliza. Si ndio? Anawarehemu maelfu elfu wampendao, bali anapatiliza uovu wa wana katika kizazi cha tatu na cha nne cha wale wamchukiao. Kwa hiyo kama sijachagua uzima, maana yake simpendi nani? Angalia mstari wa 20. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake. Kutii sauti yake ni kuchagua nini? Alafu anasema na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Abrahamu, Isaka na Yakobo. Sasa tafsiri kidogo imechuja. Ngoja tuangalie anasemaje. Naomba nisome kwenye Biblia ya King James Version, alafu tutajaribu kuitafsiri tafsiri kwa mstari wa 20.
King James anasema hivi, huwa naipenda kwa kweli. Anasema hivi, that you mayest love the Lord thy God, kwamba umpende Bwana Mungu wako, and that thou mayest obey his voice, na wewe uitii sauti yake, and that thou mayest cleave unto him, ili ushikamane naye, for he is thy life, kwamba yeye ni uzima wako, yeye ni uhai wako. Kwa hiyo ninapochagua uzima, Mungu anakuwa uhai wangu. Sema Mungu ni uhai wangu. Alafu anaendelea anasema and the length of thy days, kwamba Mungu anakuwa ni uhai wako na wingi wa siku zako. Sasa nataka upige picha, kama Mungu ni uhai wako na Mungu ni wingi wa siku zako, unadhani una siku ngapi za kuishi? Watu hawazungumzi tena. Nirudie. Anasema ukichagua uzima, maana yake unadhihirisha kwamba unampenda nani? Mungu. Na kwa sababu hiyo wewe utakuwa hai pamoja na uzao wako, na Mungu atakuwa uhai wako, atakuwa uzima wako, naye atakuwa Mungu atakuwa wingi wa siku zako. Mungu ana siku ngapi? Kwa hiyo uhai wako unakuwa ni wa muda gani? Sasa wengine mnapata shida, nasema ya mwalimu tunaelewa, lakini hiyo ni rohoni, tukienda tukikaa mbinguni wakati tunaimba parapanda. Je, tuendelee kusoma? Sasa ngoja nirudi kwenye Kiswahili tuweze anasema hivi, kumpenda Bwana Mungu wako, nitaingiza cha King James Version sasa. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani huo ndio uzima wako, si ndio? Na Mungu ndiye anayekuwa wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana. Kwa hiyo anazungumzia Mungu kuwa uhai wako na kuwa wingi wa siku zako katika nchi, hajasema mbinguni, juu ya nchi. Kwa lengo la Mungu tangu mwanzo, hata alipomuumba Adamu, alitaka Adamu aishi muda gani? Milele. Na alitaka wana wa Israeli waishi muda gani? Na anataka leo wa Kristo waishi muda gani? Wapi? Juu ya nchi, hapa duniani. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Hilo limeeleweka. Tuone pointi yetu ya 7 ya mwisho. Nimebakiza dakika chache kama 30 na kitu hivi. Point namba 7. Wagalatia. Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 25. Anasema tukiishi kwa roho na tuenende kwa roho. Kwa hiyo kukaa ndani ya Kristo njia nyingine nini? Ni kuishi kwa roho. Kuishi kwa roho. Anasema tukiishi kwa roho na tuenende kwa roho. Tukiishi kwa nini? Kwa roho. Tunataka tuenende kwa nini? Kwa roho. Si kuna kuishi kwa roho na kuna kuishi kwa kufuata mwili. Sawa. Ukiishi katika mwili utaomba rehema sana. Haleluya. Ha? Ukiishi katika roho utakuwa na ushirika, utakuwa na viwango, utakuwa unamfurahia Mungu, mnapiga story kila siku. Unaenda sawa? Kwa hiyo anasema tukiishi kwa roho na tuenende kwa roho. Sasa wengine anasema okay, naishije kwa roho? Tuangalie tunaishije kwa roho na kuenenda kwa roho. Kuishi kwa roho, kuenenda kwa roho. Kuishi kwa roho, kuenenda kwa roho. Twende Warumi 8. Nitaanza mstari wa 5 mpaka ule wa 9. Anasema kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Sasa utajuaje? Anasema wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, na wale waifuatao roho hufikiri mambo ya roho. Utajuaje kwamba wewe unafuata mwili, unaenenda katika mwili ama unaenda katika roho? Kipimo chepesi ni hichi. Kama wewe umeamua kuwa polisi wa kiroho, Na kazi yako ni kuhisi wengine vibaya, wewe unaenenda katika mwili. Kwa mfano, ukisikia message kwamba dhambi zimeondolewa zote zilizopita, zilizopo na zinazokuja, na kwamba Mungu hana hasira na wewe, hata ukifanya dhambi Mungu hakununii wala kukasirikia na kupenda vile vile, kwa sababu alikupenda tangu ulipokuwa ungali mwenye dhambi. Alafu shetani lako likanyanyuka akasema, kwa hiyo ina maana watu wewe uko katika mwili. Yaani badala ya kufurahia kwamba sasa ninaweza nikawa na ushirika na Mungu, ninaweza nikawa na ushirika na Roho Mtakatifu, hakuna chochote kinachoweza kuzuia mimi kuwa na ushirika na Baba, hata udhaifu wangu hauwezi kuzuia, kwamba naweza nikakaa nikajiloweka badala ya kufikiria hivyo unaanza kuwaza matendo ya mwili. Kwa hiyo wewe uko katika mwili. Sisikia haleluya wala sema jamani mimi. Nakumbuka miaka mingi iliyopita niko kwenye redio, akanipigia simu msikilizaji toka Mbeya. Wewe unajiita mtumishi namna gani? Kwamba unasema Kristo mwisho wa sheria. Kwa hiyo watu wakafanya dhambi tu. Hiki ni kitu. Nikamwambia taratibu dada, taratibu. Taratibu, taratibu, taratibu. Nikamwambia Biblia inasema alizaliwa na Mungu afanye dhambi. Wewe umeokoka? Akasema eh? Nikasema Biblia inasema alizaliwa na Mungu atendi dhambi, wewe umeokoka? Akasema umesemaje? Kwa sababu anapiga hesabu sasa. Akisema ameokoka, nitamwambia kwa nini unatetea watu kufanya dhambi? Na akisema sijaokoka, nitamwambia unapata wapi uhalali wa kujiuliza maswali? Kwa hiyo akafanya kilichokuwa cha busara, akakata simu. Kwa hiyo anasema mstari wa 6, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa hiyo unaweza ukaona tena ile mwizi aje ila kuiba, kuua, kuharibu na kuua. Mimi nalikuja wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Ndio maana watu wote walioko mwilini ambao wanatetea torati ya Musa wana kierere sana, lakini huwa hawawezi kuitunza. Na kwa kuwa wao ni maadui na Mungu, wanataka kulazimisha na watu wengine pia wajione kuwa ni maadui na Mungu. Inaitwa projection. Angalia mstari wa 7. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Yaani ukienenda katika mwili, ukiamua kuishi chini ya torati ya sheria, hata ungetaka kumpendeza huwezi. Yaani automatically wewe ni adui na Mungu. I don't care who you are. Na ukitaka kujua kwamba wewe ni adui na Mungu, angalia jinsi ambavyo unaomba rehema kila siku. Kwa nini unaomba rehema? Kwa sababu ndani mwako kuna namna ambavyo nafsi yako, roho yako, nini, dhamiri yako inakushuhudia kwamba wewe ni adui na Mungu. Alafu angalia mstari wa 8 unaposema. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Wapi ulikuta kuna sharti kama hilo? Ambapo anasema hawawezi kumpendeza Mungu wapi? Pasipo imani haiwezekani kunani? Kwa hiyo haiwezekani ukiishi kwa imani utampendeza nani? Mungu, na automatically utakuwa unaenenda katika roho. Imani nini? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, si ndio? Ni uthibitisho wa mambo yasiyo Sorry. Ngoja nikwambie. Miaka mingi iliyopita, na wapendwa wakisikia wataokota mawe, and I don't care. Rafiki yangu mmoja ana mdogo wake ana tatizo la pombe. Akanipigia simu, bwana Huruma vipi, safi safi huko, bwana mdogo wangu bwana shida mitungi masanga kibao. Nataka uongee naye kidogo. Nikamwambia hamna shida. Kwa hiyo tumlete nyumbani. Nikamwambia usimlete nyumbani. Tukutane hapo bar DDC. Ile bar iko opposite Mlimani City pale.
Inaitwa Mpakani. Saa 4 asubuhi. Kwa hiyo tukaenda tukakutana pale. Sasa usisahau mimi nilikuwa ni master pia. Kwa hiyo najua mtu alilala na pombe akiamka asubuhi anakuwaje. Kuna kitu inaitwa kininginio, inaitwa arosto. Yaani watu wakiongea uwasikii. Kwa hiyo tukakaa pale, kaagiza koka yangu, rafiki yangu ile naye kwa kuniheshimu kaagiza Sprite, alafu dogo akasema na mimi naomba stoni tangawizi. Nikaambia dada hapana, mletee kiroba huyu. Mbona muongee? Rafiki yangu akatoa macho karibu yadondoke. Yule dogo akadhani namtania, kiroba kikaletwa. Kaambia mkatie kwenye glasi. Akakatiwa. Kumbuka aliamka na rosto, hata kushika glasi kama hajanywa hawezi, mikono inatetemeka. Wewe unadhani mtu anayetetemeka kwenye mikono unadhani na ubongo uko salama? Ubongo nao unafanya nini? Dogo akakatiwa kiroba akateremshia hapo, wa! Kajasho kakatoka. Dogo akaanza kufunguka. Oh haleluya. Tukapiga story pale, nikamwambia kesho njoo uone nyumbani, akapaona, kesho njoo asubuhi. Saa 1:30 kesho yake kaja kwa mshikaji. Tukaanza kuongea. Nikamuuliza unapenda hii hali? Akasema bro huwezi amini siipendi. Kwa hiyo nikamwambia solution mbili. Moja, nataka kwa kinywa chako mwenyewe uikatae hii hali. Alafu mbili, nataka utoe maisha yako kwa Yesu leo hii. Akasema ni poa bro, niko tayari. Tukafanya hiyo shughuli. Akamwambia bro sasa naondoka. Akamwambia sawa, wasalimia. Akasema tunaondoka hivyo bro. Naomba ya kushtua basi. Nikampa 1500. Kaenda akanunua viroba akashtua. Kesho yake hakuja. Kesho kutwa yake kaja msafi, hajanywa, anasema kiu ya pombe kila kitu imekata. Amekuja kujifunza neno. Naona ambavyo hamtaki tena. Tulichofanya nini? Nilikuwa naaminia kwenye nguvu ya Yesu Kristo ya kuokoa. Kwamba niliamini pamoja na kwamba huyu jamaa ni mlevi, ana tatizo la pombe, lakini akimpokea Yesu Kristo leo hii, ya kale inafanya nini? Mpya inafanya nini? Lakini imagine jana yake ningeanza kumnyuka na mistari. Wangapi wanajua kesho yake asingekuja kwa hiari? Na Yesu alisema iweni wajanja kama nani? Nyoka. Tuendelee. Labda ndio maana nyie mnashindwa kushuhudia ndugu zenu. Mnawahukumu tu. Bwana Yesu asifiwe. Si wengine waume zenu wanakataa kuokoka kwa sababu mna kierere kuliko kishida leo katika mpira. Msinune, nawasaidia. Na leo umekunywa tena. Yaani unamning'iniza, unamhukumu, unaokoka okoka. Kwani unadhania ni rahisi? Wewe mwenyewe uliokoka kirahisi. Kwani usimpende? Ha? Kwani usimpende? Akirudi Tingas unamkaa piga story ambaye za huko. Wapi? Sababu huko huko kijiweni. Usimning'inize, mpende. Sikiliza, wewe hujui kuliko Mungu. Mungu alijaribu, alikasirika, akaleta gharika, akafyeka watu wote. Akabakiza Nuhu na familia yake. Guess what? Nuhu akapanda mizabibu, akagonga mvinyo, akalewa, akaanza kutembea uchi. Mpo ama mpo? Kabla haijapoa. Sidhani hata kama maji yalikuwa yameisha vizuri kwenye ardhi. Akaenda kwa Lutu, Sodoma na Gomora, akapiga kiberiti watu wote, akaacha Lutu na binti zake. Guess what? Binti akamlewesha mzee, wakapiga ngono. Akaangalia watu na wafanyie nini? Akakumbuka, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Simpo hapa sasa hivi. Kutishia nyao, kumning'iniza, kumhukumu mtu haimgeuzi. Upendo ndo unageuza. Come on. Usimnyanyapae. Tena ingewezekana kama mnataniana, anza kumtania. Akija ampiga vilaji naambia, mtumishi wa Bwana.
Na leo umependeza kweli kweli. Acha mambo yako. Ndio unapanda neno hivyo. Tumefikaje huko? Warumi 8. Haleluya. Roho ya. Kwa hiyo mstari wa 8 alikuwa anasema. Kwa hiyo anasema sasa msije akasema mwalimu amesema muende mkawape watu tinga, si mtu anaweza la pombe mlete huku. Ukifika hapo unamlia katoni nzima ya pombe tafadhali. Hiyo ilikuwa ni ufunuo mara moja. Ngoja nikwambie, ukiona wenye dhambi wanakuogopa, jua mwenendo wako haumfanani Kristo. Soma Biblia yako. Wenye dhambi walikuwa wanarundikana wanamzunguka Kristo. Walikuwa wakikaa kumzunguka Kristo wanajisikia amani, wanasikia furaha, wanasikia tumaini. Angalia Kristo alipokwenda nyumbani kwa Zakayo. Hakumhukumu Zakayo. Anasema Zakayo, shuka nakuja nyumbani kwako leo hii. Ameingia nyumbani, wamewekewa msosi, watu wamekula, wamefurahi. Na by the way, walivyokuwa wanakula na kuhakikishia nyumbani kwa Zakayo haikuwa chakula kitupu. Ilikuwa inateremshwa na kitu chekundu. Ndio maana anasema kwamba Yohana, Bwana Yesu mwenyewe anasema Yohana alikuja hali wala hanywi, mkasema ana pepo. Mwana wa Adamu amekuja anakula na kunywa, mmesema mlafi, mlevi huyu, rafiki zake watoza ushuru. Maana kwamba kwenye kampani yake walikuwa wanagonga masanga. Watu hawataki tena. Lakini guess what? Zakayo baada ya mlo anasimama mwenyewe anasema kama kuna mtu nimemdhulumu, narudisha. Mara ngapi? Maradufu. Kwa maskini nagawa mali yangu. Na Bwana Yesu hajaongea, amekaa tu wanakula wanapiga story. Inawezekana hata walikuwa wamekaa pale wanapiga story kuhusu Herode. Uwepo wake tu, pendo ambalo lilikuwa linabubujika kutoka ndani mwake tayari limemwathiri Zakayo. Zakayo na angalia Bwana Yesu anasema leo hii wokovu umeingia nyumbani humu. Kwa hiyo Zakayo aliokoka.
Amen.
Si ndio? Na yeye Yesu alikuwa hajafa, lakini maana yake ni kwamba alimwamini Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo wokovu wake ukaja kuwa halisi baada ya kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Kristo. Kwa kukaa tu upendo. Kwa hiyo anasema mstari ule wa 8 anasema hivi: wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Haiwezekani. 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo anasema nini? Kuishi katika Roho maana yake ni unapozaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba sasa hivi Roho wa Kristo yuko ndani mwako, na kwa maana hiyo wewe unaishi katika Roho.
Amen.
Tunaenda sawa? Sawa? Sema, kwa kuwa nimezaliwa mara ya pili, Roho wa Kristo anakaa ndani mwangu, ambaye ndiyo Roho wa Mungu. Na kwa sababu hiyo mimi ninaishi katika Roho. Kwa hiyo hatua inayofuatia sana anasema tukiishi katika Roho basi tuenende katika Roho. Kwa hiyo kuishi katika Roho tu haitoshi, unatakiwa kuenenda katika Roho. Tena Galatia 5. Bwana Yesu asifiwe. Mpo ampo? Kwa hiyo kama kuna watu wenye dhambi wanaona hawafai, waambieni waje huku. Hapa poa, hapa tunaburudika. Wala hatulazimishani. Ngoja nikwambie. Wote mnafahamu kwa wale nani wote si hapa ukija wala hatukulazimishi. Umewahi kusikia siku moja nikwambia jamani nataka msome neno, usiposoma neno ni dhambi kwa Mungu. Hapa tunakumiminia neno, tunakugonga kwa ufunuo, tunakujaza na Roho Mtakatifu tunapozungumza neno. Alafu wewe mwenyewe unaanza kulipenda neno. Alafu ghafla unaanza kushangaa muda wa kwenda kupiga umbea umepungua. Hutumii nguvu yoyote. Tabia yako inabadilika automatically bila kuvuja jasho. Kwa sababu gani? Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno. Wagalatia 5:16 hadi 17. Basi nasema nendeni kwa Roho, Wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya nayotaka. Anasema enendeni katika roho, hamtazitimiza kamwe tamaa za nini? Sasa naomba unisikilize na unisikilize vizuri. Hajasema achana na tamaa za mwili kwanza kisha uenende katika roho. Amesema enenda katika roho kwanza, alafu tamaa, matendo ya mwili yanaondoka yenyewe. Usipoelewa hichi kitu utapata shida sana. Ha? Nirudie. Enenda katika roho. Okay, tena nikupe mfano huu. Kipindi cha mti wowote uwe wa kawaida, mti wa matunda. Wangapi wanajua majani mapya yakikaribia kuja, wakati anataka kuja, ya zamani yanadondoka? Kwa hiyo kinachosababisha majani ya zamani yadondoke nini? Ujio wa majani mapya. Kwa hiyo na wewe utakapoanza kuenenda katika roho, utakapohakikisha kwamba umejazwa kwa roho, maamuzi yako unafanya sawasawa na neno, automatically matendo ya mwili, matendo mabaya, tabia mbaya zinaondoka zenyewe. Usiende kufunga sasa, baba, mimi sitaki kuvuta tumbaku tena, naenda kufunga 7 kavu ili niache kuvuta tumbaku. Na kuhakikisha utafunga 7 kavu, na siku ukimaliza tu kitu cha kwanza kutoka kwenye maombi unaelekea kwenye tumbaku. Enenda katika roho. Tuko sawa? Sasa sijasema usifunge. Funga. Lakini usiseme nafunga ili matendo mabaya yaondoke. No. Sema nafunga ili niwe na ushirika na Mungu ambaye ni baba yangu, na kwa sababu hiyo nijae Roho Mtakatifu, na Roho anavyoingia automatically matendo ya mwili yanaondoka. Ndio maana mtu yeyote, nawaambiaga watu, nitarudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sitawaambia mnyoshe mkono, lakini nikiwaambia mnyoshe najua mtanyosha wote. Wangapi huwa inatokeaga unaweza ukakaa muda alafu kuanza kupata ndoto mbaya? Kwa mfano, wengine wanaota wako makaburini, wengine wanaota wanakimbizwa na nyoka, wengine wanaota wanafanya matakataka usiku. Na kama unasema mimi huwa sioti, wewe umekufa. Ikitokea hivyo manake nini? Ndoto mbaya ama ndoto ambazo zinakuwa ziko kinyume na neno la Mungu ulivyosema zikianza kutokea, ni uthibitisho kwamba ujazo wa Roho Mtakatifu umepungua ndani mwako. Na ndio maana huwa nawaambia watu, tafuta siku 2 3, funga, kaa ukisoma Zaburi, omba ukinena kwa lugha, sema neno, fanya ukiri. Baada ya siku 3 hiyo kitu inaondoka yenyewe.
Amen.
Uhitaji kupanda ndege kwenda Nigeria ukaondolewe spiritual wife ama spiritual husband wala marine spirit. It's very simple. Ujazo umepungua, ndio maana unapata ndoto ambazo hazina kichwa wala mguu. Kwa hiyo unachofanya, ingia kwenye kufunga, fanya ushirika na baba yako, fanya ukiri, nena kwa lugha, piga zaburi. Siku ya kwanza ukianza, zile ndoto mbaya ndo zinaongezeka. Siku ya kwanza na ya pili huwa zinaongezeka. Kwa nini? Ni kwa sababu Roho anaingia ndani ya mafaili, anaanza kustore ya mafaili yako, anaanza kuondoa yale mafaili mabaya. Na ananielewa?
Amen.
Okay, najua ngoja tusaidiane. Hii mambo ya ndoto anatesa watu sana. Wengine wanasema mwalimu, mimi naota watu waliokufa. Okay, nikuulize swali. Kama mlikuwa mko shule ya msingi, na kule shule ya msingi wanafunzi mko 50 darasani, ingawa sio Tanzania hiyo, huwa ni 200, 300, na tufanye 50. Si ndio? Alafu katika wale watu 50 kuna A, B, C ni marafiki zako vipenzi. Alafu hao waliobakia mnaonana lakini huna mpango nao. Wangapi wanajua A, B, C wakifa utaanza kuwaota usiku? Na wale ambao huna mpango nao wakifa unaambia fulani amekufa, sema oh, huwaoti. Ama hujawahi kushtuka hiyo? Ha?
Hata kwa ndugu zako, ndugu zako walioko karibu na wewe wakifa utawaota, wale ambao huna mpango nao huwaoti. Umewahi kujiuliza kwa nini? Kwa hiyo utakapokufa manake tayari automatically roho yako imejua, system imejua kwamba hawa watu hawapo tena na hawa watu hawana nafasi na wewe. Na kwa kuwa kumbukumbu zao zilitunzwa tangu siku ya kwanza ulivyojuana nao, kwa hiyo automatically system inabidi ianze kufuta yale mafaili, inabidi ianze kuwaondoa. Ndio maana unawaota. Unavyowaota ni kwamba mafaili yanafutwa, wanaondolewa. Ndio maana utaenda baada ya muda uwaote tena. Ama unaweza kukaa muda mrefu, miaka 5, 8, 9, alafu ukashangaa umemuota tena fulani. Jua faili ilikuwa limejificha ndio limeondoka. Oh, haleluya. Nakupa habari njema. Usije ukaanze maombi yako ya kijinga. Naota watu waliokufa, mchungaji naomba uvunje. Naota watu waliokufa, unaambiwa umelishwa nyama za kichawi. That is stupidity. Ukifanya maombi ya namna una invite mapepo, unaalika mapepo sasa. Kumbuka ulikufa, uhai wako umefichwa pamoja na Kristo katika nani? Katika Mungu. Kwa hiyo ndio maana utaota hayo makorokoro, maana yake ni kwamba kuna mafaili yako ndani mwako hayana kazi tena. Mafaili ya marehemu ya nini? Maana wengine mko kama store ya Mwafrika. Na anajua store ya Mwafrika ilivyo. Wangapi wanajua Mwafrika hatupi kitu? Ha? Kiti kikivunjika mguu anaweka store, labda siku moja kitakuwa kina matumizi. Kijiko kikipinda anaweka store, labda siku moja kitakuwa kina matumizi. Sahani ikivunjika namna ya sasa hivi inaweza kuwa na kigae kikivunjika ni kila, nenda kwenye store ya Mwafrika uone. Sufuria imetoboka huku chini haifai, ameweka store. Inaweza ikawa na kazi siku moja. Kwa hiyo wengine ndani mwao ni kama vile store ya Mwafrika. Tuache hayo. Kwa hiyo anasema basi nasema enendeni kwa roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo kama una matendo ya mwili, okay, wengine matendo ya mwili hawajui ni nini. Angalia mstari wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitna, mafarakano, huzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Hayo ndo matendo ya mwili. Na anasema dawa ya haya matendo ya mwili ni nini? Kuenenda katika roho. Kuenenda katika nini? Katika roho. Sasa tunaenendaje katika roho? Hatua ya kwanza, twende Yohana 6:63. Bwana Yesu anasema hivi: roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo kuenenda katika roho maana yake ni kufanya maamuzi sawasawa na kweli ya Kristo alivyosema, sawasawa na maneno ya Kristo alivyosema. Tuko sawa? Sawa? Kwa sababu maneno yake ni roho tena nini? Ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mpo ampo? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Mwili haufai kitu. Mwili, na anapozungumzia mwili hazungumzii mwili wako huu kwamba haufai kitu, anazungumzia maisha ambayo yanaongozwa, ambayo yametawaliwa na milango mitano ya fahamu. Sawa? Sawa. Si ukiwa unaongozwa na milango mitano ya fahamu shida sana yani. Si sasa hivi kwa mfano tuko kanisani, fine. Kuna watu kanisani hawaji lakini kazini wanaenda. Ha?
Sasa unajiuliza huko kazini wanakutana na nani? Hivi unadhania kukutana na mtu wa duniani ni salama zaidi kuliko kukutana na mpendwa? Sheria ya Roho wa uzima iliyo katika nani? Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na nini? Na mauti. Kwa hiyo unaamini nini? Unaamini kwamba uko ndani ya sheria ya Roho wa uzima ama uko chini ya sheria ya roho ya dhambi, I mean, sheria ya dhambi na mauti? Uko chini ya sheria ipi? Hiyo ilikuwa ni moja. Namna ya kuenenda katika Roho maana yake ni kufanya maamuzi sawa sawa na kweli ya Kristo, sawa sawa na kile ambacho Kristo amesema. Namna nyingine ya kuenenda katika Roho sorry, ni twende Waefeso mlango wa 5 mstari wa 18. Anasema hivi: tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho. Be filled. Actually ukisoma kwenye, ngoja nitafute tafsiri moja ambayo anaweza akawa amesema mzuri. Nahisi. Ona sioni sasa anasema bado. Okay. The Passion Translation anasema, and don't get drunk with wine, msilewe kwa mvinyo, which is rebellion, ambao kuna uasi. Instead be filled with the fullness of the Holy Spirit. Badala yake mjazwe kwa utimilifu wote wa Roho Mtakatifu. Sawa? Amplified Bible Classic Edition anasema, and do not get drunk with wine, wala msilewe kwa mvinyo, for that is debauchery, huo ni ufisadi, bali ever be filled and stimulated with the Holy Spirit. Siku zote mjazwe na kusisimuliwa na Roho Mtakatifu. Hallelujah. Stimulation. Kuna moja natafuta translation moja siioni hapa. Hallelujah. Actually tafsiri sahihi anasema bali mjazwe kwa Roho Mtakatifu. Natafuta tafsiri moja siioni, sijui kwa nini wote hawa. Actually tafsiri sahihi ilitakiwa kwamba kila mara wakati wote mjazwe na Roho Mtakatifu. Kwamba anasema maisha yetu wakati wote, siku zote, kila mahali, kila mara tunatakiwa tuwe tumejazwa kwa Roho Mtakatifu. Sasa anapozungumzia kujazwa kwa Roho Mtakatifu, kwa lugha nyingine anasema kudhibitiwa, to be controlled by the Holy Spirit. Tuko sawa? Angalia mstari anaposema, anasema hivi, mstari wa 18. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Okay. Angalia amefananisha kujazwa kwa Roho Mtakatifu na ulevi. Wangapi wanajua hamna mtu mbishi kama mlevi? Umewahi kukutana na mtu alielewa? Ukaona jinsi alivyo mbishi? Kaalikwa kwenye harusi haimuhusu. Kaalikwa kwa bahati mbaya. MCA na neno la kuambia maharusi. Mnaambia nyamaza wewe unatuaibisha harusi. Niache. MC. Wangapi wanajuaga hiyo? Yaani unapomvuta na wazidi kupata sauti MCA, usizengue bana. Nenda zako huko. Kwa hiyo ina maana na wewe ukijazwa kwa Roho, jibu la hapana utaka ukubali. Come on now. Si ndio? Utajaribu kuaminia sekunde 5 alafu usipoona majibu ukaachilia. No, maana yake umejaa. Si, angalia sifa ya mlevi ilivyo. Angalia jinsi ambavyo mlevi anajiamini hata kama anaongea utumbo.
Alafu wangapi wanajua mlevi huwa anajiona ana hekima kuliko watu wote? Yaani akisimama akiongea hata kama maneno ni ya kutafuta. Unaambia lete mic tusaidie. Amna siku nilifurahi, tulikuwa Arusha, tumeenda kwenye kanisa moja, tumealikwa kanisa moja Mianzini. Alafu niko na wapendwa, nimetoka nao kwenye kambi yetu ya maombi pale. Wapendwa wamejikoki Roho Mtakatifu, wameelewa njui, sio pombe, Roho Mtakatifu. Alafu mpendwa mmoja anaimba vibaya hujawahi kuona. Alafu wale wenyeji wakataka kwenda kuchukua mic ili waimbe. Kwani aliwapa? Toka nyache. Sasa aimbe. Mnataka kuziba masikio. Tupe mic. Hakuna, anaimbisha. Unasemaje? Msilewe kwa Maana yake ni kwamba unatakiwa udhibitiwe, uwe controlled na huyu Roho Mtakatifu. Anakudhibiti kiasi kwamba kuishi kwako, kuenenda kwako na kutenda kwako kunakuwa chini ya udhibiti wa Roho Mtakatifu. Wangapi wananielewa? Na ndio maana siku ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, angalia ambapo unakutana na mtu anakuelezea shida zake, alafu unaanza kuongea naye, ama mnapiga story tu, unaanza kuongea naye, mnapiga story, unaongea, unaongea, unamueleza, alafu ukimaliza anakuambia unajua nilikuwa na changamoto umezijibu zote. Nani amekutana na ushuhuda namna hiyo? Hisi ni kwa sababu siku hiyo ulikuwa umejaa. Baada ya hapo, badala ya kwenda kuhakikisha umeendelea kujaa, ukaendelea kula makande. Alafu ulivyosifiwa vile ukaanza kutafuta mwingine ili umsaidie, ukaongea mkakorofishana. Oh haleluya. Mwili haufai kitu, roho ndio itiayo nini? Uzima. Kwa hiyo anataka ujazwe. Kwa hiyo tunajazwaje? Of course matokeo ya kujazwa ni haya yanayozungumzwa hapa. Anasema mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa haya yanayozungumzwa hapa kuanzia mstari wa 19, pia unaweza ukayageuza yakawa ni chanzo cha wewe kujaa. Kwa hiyo tunaweza kusemaje basi? Ili kujazwa kwa Roho Mtakatifu wakati wote, hakikisha siku zote unashinda katika zaburi. Anasema mkisemezana kwa zaburi. Njia ambayo ni nyepesi nzuri ni chukua zaburi, soma zaburi. Nakumbuka wakati mimi naanza safari yangu na Bwana Yesu, nimetoka baa, sijui namna ya kuomba. Ha? Na wakati huo nilikuwa nimeambiwa ukiomba lazima upige magoti. Kama hujapiga magoti Mungu hakusikii. Ha? Nakumbuka nikaenda kanisa fulani, nikafika wakati wakasema watoto wapige magoti. Sio kwa adhabu piga magoti, sio kwa nataka kuombea sio kitu gani. Nikamwambia sasa mimi siwezi kupiga magoti na ni goti langu lina shida. Unajua yule jamaa aliniambia, akaniambia lala kwa tumbo. Kwa hiyo nikalala kwa tumbo, nitafanyaje? Nilimind hujawahi kuona. Yaani haikuwahi kunitoka. Nilisamee lakini nilimind. Alafu miaka mingi baadaye akaja kwangu, anikumbuki. Kama mwanafunzi. Sikusema kitu, akaja akasema mtumishi nataka uniombee, nataka upako. Akawahi akapiga magoti mwenyewe. Nikaanza kuwaza nimwambie alale ni? Okay, tuendelee. Kwa hiyo anasema msilewe kwa mvinyo, sawa? Kwa hiyo anasema mkisemezana kwa zaburi. Kwa hiyo zaburi nilikuwa natumia zaburi wakati huo nimetoka baa, sijui namna ya kuomba. Na kumbe nilikuwa nachukua zaburi, sio kila zaburi inafaa. Kuna zaburi nyingine hazifai. Nachukua zile zaburi nzuri ambazo zinamshukuru, ambazo zinamsifu Mungu. Kwa mfano, kama unataka kuandika zaburi za haraka haraka kwenda kutumia nyumbani kwako, andika Zaburi ya 19, Zaburi ya 23, Zaburi ya 24, Zaburi ya 29, Zaburi ya 33, Zaburi ya 63. Andika pia Zaburi ya 91 mpaka 93, Zaburi ya 96 mpaka ya 100. Mpo? Alafu unaweza ukaingiza hapo pia Zaburi ya 104, Zaburi ya 105. Ukaweka Zaburi ya 110 mpaka 114, Zaburi ya 119, Zaburi ya 135 na Zaburi ya 136. Zaburi ya 145, hiyo unaweza ukaisoma mpaka mwisho wa Zaburi ya 150. Yaani ukifanya hivyo unatoka hapo umejaa full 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 full. Unaisoma kwa sauti tu. Wengine hawajui namna ya kusoma. Utaisoma, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Soma kwa sauti, usipayuke mpaka nje wasikie, lakini sema ili wewe uweze kusikia. Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kunena kwa lugha kunasaidia, lakini pia kufanya ukiri, ule ukiri ambao tumetengeneza na ukiri mwingine ambao umeutengeneza mwenyewe. Kiri. Chukua kila kipointi, kiri mara tatu. Unapofanya, kumbuka Yesu anasema maneno niliyowaambia ni roho tena nini? Ni uzima. Kwa hiyo unapofanya ukiri, maana yake ni kwamba yale maneno yana roho, kwa hiyo unajazwa. Tuko sawa sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Na ya mwisho, njia nyingine nyepesi ya kujazwa ni kutulia mbele za Bwana. Kutulia mbele za Bwana. Zaburi ya 46. No, kwa tumeenda mbali sana. Tuanze na Isaya kwanza. Isaya 30:15. Isaya 30:15 anasema, kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe, yani rest, kupumzika, mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Alafu anasema lakini hamkukubali, na wajua hamtakubali. Kwa hiyo kutulia mbele za Bwana, kutulia mbele za nini? Za Bwana, inasababisha wewe ujazwe Roho Mtakatifu. Twende Zaburi ya 46 mstari wa 10. 46 mstari wa 10. Anasema Bwana wa majeshi hii yupo. Nasoma hapa mstari wa 10, sorry. Anasema tulieni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitatukuzwa katika mataifa, nitatukuzwa katika nchi. Tulieni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Tulieni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Sasa nataka tufanye zoezi practical. Wengine hamwezi kutulia. Kutulia tu kwanza, kukaa hivi mmetulia ni issue. Lakini wengine hata mkikaa akili zenu haziwezi kutulia, zinakimbia hujawahi kuona yani. Ukiingia kwenye maombi unasema hivi nimezima gesi. Unatoka unaenda unaangalia gesi. Ukiingia ukitaka kuanza, WhatsApp imelia. Wengine ukiingia unasema hivi, kwa nini shida alinirusha ile hela? Yaani akili zenu ziko speed. Kwa hiyo nataka tufanye zoezi. Amesema tulieni. Angalia mara zote ambapo Mungu alifanya mambo makubwa kwa taifa la Israel, aliwaambia tulieni. Nenda akasome kwa mfano Kutoka 14. Mungu anawaambia kina Musa, Musa anawaambia wana wa Israeli, tulieni mkauone wokovu wa Bwana, si ndio? Nenda akasome Mambo ya Nyakati wa Pili 20. Yehoshafati anawaambia watu wameomba kwa Mungu wawasaidie, alafu Mungu anakuja anasema hamtapigana vita, ni ya kwangu. Kwa hiyo nataka leo tufanye zoezi la kutulia. Kutulia unajazwa. Sasa hii ya kutulia mbele za Bwana, unatulia ufanye kitu. Kumbuka akili yako yote inatakiwa ielekee kwa Kristo. Ama uwe na neno la Mungu ambalo unaliwaza ndani mwako. Umelishikilia. Sawa? Sema tulieni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Sema tulia ujue ya kuwa mimi ni Mungu. Rudia tena. Okay. Kwa sasa nataka tufanye hilo zoezi sasa hivi kwa kumalizia. Na sijui kwenye mtandao kama wataweza ama wataweza watafanya wenyewe kwa dakika 15. Kwa hiyo nataka wengine hamjawahi kutulia dakika 15. Hamjawahi kaa mbele za Bwana mkatulia dakika 15 uwazi kitu chochote. Wengine tangu mmeingia hapa mpaka sasa hivi hamjasikia chochote nilichosema, akili yenu ilikuwa mtaani. Wengine wanafanya anamaliza saa ngapi? Tunamaliza sasa hivi. Kwa hiyo nataka tufanye hilo zoezi, tutulie mbele za Bwana. Na anasema ukitulia utajua kwamba yeye ni Mungu. Anasema atatukuzwa katika mataifa, atatukuzwa katika nchi.
Kwa kama hauwezi kutulia mbele za Mungu, maanake namnyima fursa. Yani kutulia ni fursa mojawapo ya wewe kujazwa, lakini pia ni fursa ya Mungu kutukuzwa katika maisha yako. Kwa hiyo lazima utulie. Kwa hiyo nataka tufanye hilo zoezi. Sawa? Sasa tutaenda zoezi litakwenda namna hii. Njia nyepesi ya kutuliza akili yako, angalia mstari anasema tulia ujue ya kuwa mimi ni Mungu. Sawa? Hebu sema tulia ujue ya kuwa mimi ni Mungu. Tulia ujue ya kuwa mimi ni Mungu. Tulia ujue ya kuwa mimi. Tulia ujue ya kuwa. Tulia ujue. Tulia. Mwana tulichofanya, tumetoka tunasoma mstari mzima, alafu unaenda ukirudi ukipunguza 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 mpaka unasema neno la mwisho. Ukishasema neno la mwisho unakaa kimya. Ukikaa kimya unafanya nini? Ukikaa kimya muwaze Bwana Yesu. Unaweza kwenye moyo wako tu kwa kimya kimya, ukiona akili yako, ukiona imeenda kwenye maparachichi, imeenda kwenye matango mwitu, imeenda kwenye boboro, imeenda kwenye ruketo, imeenda kwenye, si ndio? Muwaze Yesu. Unaweza ukasema Bwana Yesu nakupenda. Ama unaweza ukarudia mstari, tulia ujue ya kuwa mimi ni Mungu. Tulia ujue ya kuwa mimi. Tulia ujue ya kuwa. Tulia ujue. Tulia. Alafu nakaa kimya. Tuko sawa? Tuko sawa? Mko tayari tu test? Alafu ili zoezi utakuwa unalifanya mwenyewe nyumbani. Hakikisha kwa siku unafanya walau dakika zisizopungua 20. Ukiwa nyumbani kwako unaweza ukalala chini, ama unaweza kukaa kwenye kiti. Na mtu anayepokea anakaaje? Nataka ukae hivi kwa sababu unapokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Tuko sawa? Tuko sawa? Sawa si sawa? Kwa hiyo mko tayari tufanye zoezi? Okay. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maana umetualika. Umesema turudi kwako na kustarehe ndio wokovu wetu. Katika kutulia ndio nguvu zetu. Umesema tutulie tupate kujua kuwa wewe ndiwe Mungu, kwamba utatukuzwa katika mataifa yote, utatukuzwa katika nchi. Watoto wako tunataka kuchukua hatua ya imani na kufanyia kazi hilo neno ulilolisema, tukijua kwamba tukiwa katika hali ya kutulia mbele zako tutapokea ujazo wako, tutajazwa kwa Roho Mtakatifu na sisi tutafurika. Baba, asante kwa kuwa Roho wako anapita akitufundisha na kutuwezesha. Asante pia kwa ajili ya neema yako inayotuwezesha. Amen.